Somo ambalo tumekuwa tukienda nalo Jumapili, naanza kusahau sasa ni Jumapili ya ngapi? Ni kama ya tatu au ya nne, na tunaendelea nalo bado. Lina kichwa kinachosema kuelewa undani wa kuyaishi maisha ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona Jumapili iliyopita moja ya mistari ambayo tuliona, ambayo natamani tukumbushane mwanzoni kabisa mwa shule ya leo, katika zile silaha za kiroho za Waefeso sura ya 6, anasema zaidi ya yote twaeni ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Ziko silaha nyingi ambazo zimetajwa pale kwenye kitabu cha Waefeso sura ile ya 6, lakini silaha ya ngao ya imani imesemwa wazi kwamba ni silaha ya zaidi ya hizo silaha zingine zote, maana ndo silaha ya pekee ambayo Mungu ametupa ili kwa hiyo tuweze kuizima mishale yenye moto ya yule adui. Na ukikumbuka kile ambacho Mungu anakizungumza kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 57. Isaya sura ile ya 57 na mstari 54, sorry, 54 na mstari wa 17. Pole vai. Biblia inasema hakuna silaha itakayofanyika dhidi yetu itakayofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moja ya vitu ambavyo vinasababisha silaha zinazofanywa kinyume nasi zisifanikiwe ni ngao ya imani. Nilikuwa na tafakari asubuhi, nimeamka kidogo asubuhi na mapema. Sijui ile ni asubuhi hivi saa 7:30 ni asubuhi eh? Hiyo asubuhi. Nimeamka asubuhi na mapema. Na sijaamka kwa ajili yangu. Jamani, ninapoamka mapema it is not for me. Ni kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sihitaji kuamka asubuhi kiasi hicho ili niombe na kusoma neno. Naweza nikaamka saa 11 nikaomba nikasoma neno. Lakini naamka hivyo asubuhi kwa sababu namfikiria Haruni, namfikiria Joni, namfikiria Juli. Nawafikiria nasema hivi, hawa watu kwanza wanaomba? Na kama hawaombi, adui sana wavuruga, ngoja niwabebe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tutabanana huko mbele kwa mbele huko mpaka watakapoweza kuomba wenyewe. Haleluya. Sasa inawezekana unaomba, lakini mimi kama mchungaji si assume kwamba unaomba. Kwa naamka ninakuombea. Pamoja na kwamba nakuchimbaga mkwala kanisani kwamba sikuombei, ujiombee mwenyewe, lakini naamka mapema kukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nitaachaje kuamka kwa mfano? Lakini usizembee, usitegee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutegemea maombi ya mchungaji ni kama kutegemea msuli wake kubebea ndoo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikawa na tafakari asubuhi ile, nikasema okay, imani inatokana na neno, lakini upanga wa roho pia ni neno. Nikawa nauliza kwenye roho yangu, sasa Roho Mtakatifu, tofauti ya kuiachilia ngao ya imani na kuachilia upanga wa roho ukoje? Ndo akanionyesha kwamba ngao ya imani inaachiliwa kwa kulifikiri neno la Mungu, upanga wa roho unaachiliwa kwa kulisema neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasema okay, imani inaachiliwa kwa kufikiri. Nahitaji kuelewa inaachiliwaje kwa kufikiri. Inaachiliwaje kwa kufikiri? Nikarudi kwenye lile neno la Kiyunani ambalo ndilo tunapata neno imani. Ni neno pistis ambalo linamaanisha kushawishika. Kushawishika. Na swala la kushawishika ni swala ambalo linaendelea huku ndani kwenye ufahamu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokutana na shida na changamoto, na unajua kuna neno la Mungu kinyume na hiyo shida, unapofikiri hilo neno la Mungu, unaachilia ngao ya imani kinyume na hilo shambulio. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Na ndio maana ukiwa umelala alafu ukashambuliwa na nguvu za giza, sio lazima ujilazimishe uamke ukemee ili uzizidi nguvu za giza. Ukiwa umelala hivyo hivyo, unaweza ukaanza kufikiria maandiko yaliyo kinyume na nguvu za uchawi, na nguvu za uchawi zikakuachia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati unapotaka kushambulia lazima useme neno la Mungu. Upanga wa Roho unaachiliwa kwa kusema. Lakini nilikuwa nataka nisisitize, silaha ya imani ni silaha iliyo kuu kuliko hizo zote. Zaidi ya yote, mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaizima mishale yote yenye moto ya yule adui. Kwa hiyo ule mshale hata ukifanikiwa kupita, moto wa kukuumiza, moto wa kukuletea madhara, moto wa kukuletea uangamivu unakuwa umeshaondolewa na ngao yako ya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nataka tujifunze nafasi ya ukiri wetu katika kuachilia imani yetu. Nafasi ya ukiri wetu katika kuachilia imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza ukawa unaamini sawa, lakini ukawa unakiri isivyo sawa. Unapoamini sawa alafu unakiri isivyo sawa, inakuwa kama umeachilia nguvu zilizo sawa na zilizo kinyume. Kwa mfano, ukichukua, wale wanaojua hesabu, ukichukua chanya mbili alafu ukajumlisha hasi mbili, unapata jibu gani? Yeah? Sifuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu zile hatua mbili ulizopiga kwa chanya mbili, alafu ukajumlisha hatua mbili ulizopiga na hasi mbili, unarudi pale pale. Kwa hiyo unapoamini kwamba Mungu anaweza akafanya, alafu ukakiri tofauti na unachoamini, una cancel imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama una Biblia, hebu naomba twende tuanze kwenye maandiko kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 17. Luka sura ya 17. Na pia niwatakie pole kwa ajili ya mvua nzito ambazo zimenyesha Dar es Salaam leo. Mimi namshukuru Mungu niliondoka nyumbani saa 12, kwa hiyo nikawahi kabla halijashuka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikiwa hapa ndo nikaliona linavyoshuka, nikasema leo watakaokuja wana Yesu. Haleluya. Na wewe una Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile hawa ambao hawajaja, inawezekana kumeharibika miundombinu huko waliko. Nimesikia Kigamboni yani hata barabara hazipitiki. Lakini wewe Kigamboni umefika, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya 17 mstari wa 5 na mstari wa 6. Nisaidie kumwambia jirani yako, fuatilia hili somo la leo kwa makini. Alafu mwambie jirani yako aliye upande mwingine, fuatilia somo la leo kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Somo lina kichwa kinachosema nafasi ya ukiri wetu katika kuiachilia imani yetu. Mitume wakamwambia Bwana Yesu, tuongezee imani. Sasa hao mitume walipokuja kwa Yesu ili kumwomba Yesu awaongezee imani, lazima waliona katika maisha ya Yesu matokeo ya ajabu ya imani aliyokuwa nayo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wao vile vile walikuwa na imani, waliamini kwamba wana imani, lakini walikuwa wanashangaa kwa nini imani yao haizai matunda kama imani ya Yesu inavyozaa matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakadhani kwamba tatizo walilonalo ni upungufu wa imani. Na ndivyo wengi wetu huwa tunavyodhani. Tunadhani kwamba hatuoni matokeo ya kimungu katika maisha yetu kwa sababu imani yetu ni ndogo, imani yetu ni chache, imani yetu ni haba. Kwa hiyo tuna mara nyingi tunakwenda kwa Yesu, tunamwomba Yesu atuongezee imani, au tunakuwa kama yule baba ambaye alikuwa na mtoto mwenye pepo kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 9.
Akaambiwa na Yesu, ukiweza, yote yawezekana kwake yeye aaminie. Akasema, ninaamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Sasa anazungumza nini? Anasema anaamini, alafu bado anataka kutokuamini kwake kusaidiwe. Kutokuamini kupi kwa mfano? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni mwanafunzi mzuri wa Biblia, utasoma kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 12 na mstari ule wa 3 kwamba kila mmoja wetu amepewa kiasi cha imani. Kila mmoja wetu amepewa kiasi cha imani. Kama wewe ni mwanafunzi mzuri wa Biblia, utasoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari ule wa 13, hakuna jaribu linalotupata isipokuwa ni kawaida ya wanadamu, na Mungu ni mwaminifu asiruhusu tujaribiwe kuliko tunavyoweza. Kwa hiyo hakuna changamoto inakuja katika maisha yako inayozidi imani ulionayo sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi hiyo imani ni ndogo kiasi gani, changamoto itakayoachiliwa kinyume na maisha yako iko size ya hiyo imani ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja amepewa kiasi cha imani. Hata wewe ulio kwenye ibada leo unadhani kwamba huna imani, nakwambia hivi, una kiasi cha imani unachokihitaji kwa ajili ya kukabiliana na hiyo changamoto. Usiseme natamani kuwa na imani kubwa kama wewe pastor. Kama unatamani imani kubwa kama ya pastor, karibu kwenye majaribu makubwa kama ya pastor. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na sidhani itakuwa ni haki wewe upate majaribu ya saizi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa kidogo, alafu utakapofika huku haya majaribu utayakuta tu, wala sio ya kuyaomba, utayakuta. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ule usemi unasema new levels, new devils. Kwa hiyo ukifika kwenye level nyingine utakutana na madevo mengine ambayo wana mishale ambayo ngao yako ya imani kwenye level hiyo iwe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakutia moyo, imani unayo. Nisaidie kumwambia jirani yako, imani unayo ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanakuja kwa Yesu wanamwambia tuongezee imani. Amen. Pastor, narudi nyuma kidogo kwa sababu kuna mtu nimemsikia ananong'ona kwenye moyo wake. Unasema pastor, unamaanisha nini na imani ya kutosha? Ungejua unachopitia. Sikia, Biblia inasema unachopitia Mungu hata ruhusu kiwe zaidi ya unavyoweza, zaidi ya imani yako, zaidi ya nguvu yako ya kiroho. Ni saizi yako. Mwambie jirani yako, ni saizi yako. Acha kudekadeka. Bwana Yesu apewe sifa. Ni saizi yako. Unasema pastor, napitia mambo magumu. Wewe ndo mgumu, sio haya mambo unayoyapitia ni magumu. Wewe hapo ndo mgumu. Biblia inasema hivi, ni saizi yako, hata ruhusu ujaribiwe kuliko unavyoweza. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6, Yesu anawajibu. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani. Bwana Yesu apewe sifa. Kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Swala sio kwamba mnahitaji kuongezewa imani, kwa sababu ingekwepo hata kidogo, mngesema mnachokiamini na mngeona matokeo. Ingekwepo hata kidogo tu, mngesema mnachokiamini na mngeweza kuona matokeo. Wanafunzi, hamuhitaji kuongezewa imani, mnahitaji kusema mnachoamini sasa na mtaanza kuona matokeo. Na imani iko hivi, kwa kadiri unavyozungumza na unaona matokeo, ile imani inaanza kukua. Kwa hiyo unapokuja kuzungumza tena, unakuja kuzungumza kitu kikubwa kuliko kile ulichozungumza mwanzoni. Mara nyingi imani zetu hazikui kwa sababu hazitumiki. Kuna hali ya misuli ambayo kama mtu asipotumia misuli yake kwa muda mrefu inaanza kusinyaa. Kama mtu amelala kitandani kwa muda mrefu kwa sababu ya ugonjwa na hatumii miguu yake, hatumii mikono yake, misuli ya mikononi na miguuni inaanza kusinyaa kwa sababu ya kutokutumika. Imani ya watu wengi inasinyaa kwa sababu ya kutokutumika. Inatumikaje? Anza kusema unachoamini katikati ya changamoto unazozipitia.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho lazima tujue. Imani haiwezi kufanya kazi ya maombi, wala maombi hayawezi kufanya kazi ya imani. Mahali ambapo unatakiwa kuvuka kwa imani, hutavuka kwa maombi. Mahali ambapo unatakiwa kuvuka kwa maombi, hutavuka kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika changamoto nyingi za maisha tunahitaji kuzivuka kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anawaambia hawa wanafunzi, na naamini anatuambia sisi asubuhi ya leo, kama tungekuwa na imani ndogo kiasi cha mbegu ya haradali, tungeuambia mlima huu ng'oka, au tungewaambia mkuyu huu ng'oka, au tungewaambia mti huu ng'oka ukatupwe baharini, nao ungetutii. Hatuoni vitu vikitutii sawasawa na imani tulionayo kwa sababu hatuongei tunachokiamini. Lazima uongee unachokiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaamini kwamba